Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema iwapo kuna kiongozi, mwanachama au mgombea anatuhumiwa kuikiuka miongozo ya uchaguzi, taarifa ya malalamiko yawasilishwe rasmi kwa mamlaka ili kudhibiti changamoto hiyo. Mnyika amesema hayo leo Jumanne Januari 7, 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Chadema Mikocheni, jiji la Dar es Salaam. Amewaomba wafuasi wa wagombea na wanaomuunga mkono kufuatia na kuzingatia miongozo hiyo ili kuwa na uchaguzi huru na wa amani. Mnyika amesema jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali ngazi ya taifa ikiwemo mwenyekiti, makamu mwenyekiti taifa, mabaraza na kamati kuu. Mchakato wa kuwasaili na kufanya uteuzi unafanywa na kamati kuu. Usaili kwa mabaraza utaanza Januari 10. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika mara baada ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.